Karibu tena Amani Stadium hapa visiwani Zanzibar. Wakati unakuonyesha lango kuu wanaloingilia mashabiki ambao leo wana jukumu la kwenda kushuhudia uzinduzi wa uwanja wa Amani ambao uzinduzi utafanyika pakubwa sana hivi leo, ambapo mgeni rasmi ni mwenyewe Daktari Hussein Mwinyi ama Ankal Dr. Mwinyi. Hivi ndivyo ambavyo mashabiki na wapenzi wa soka hapa visiwani Zanzibar wakiwa wako katika foleni ya kuingia ndani kwenda kushuhudia uzinduzi huu wa uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar. Lakini unashuhudia upande wa mashariki mwa uwanja huu ipo inaonekana upande uwanja mwingine ambao nilikujuza awali kwamba utaonekana. Naona kama viti vinaonekana pale, lakini kuna uwanja mwingine ambao timu ina uwezo wa kufanyia mazoezi na hata mechi pia kwa vipimo vyake inaweza kuchezeka na mambo mengine yakaendelea. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia uwanja wa Amani katika muonekano wake. Kwa juu ukijaribu kuangalia ndani kule utaona mashabiki namna ambavyo tayari wamekwisha kuanza kuingia ama kusogea sogea kwa ajili ya kwenda kushuhudia uzinduzi huu rasmi ambao unafanyika hivi leo katika maeneo haya haya uwanja wa Amani. Na hii ni maboresho, ni baada ya maboresho ya miezi kadhaa, takriban miezi zaidi ya mitano ambayo yamefanyika, na sasa uwanja wa Amani uko shwari, uko vizuri, uko mang'anyo. Aliye mbali na uwanja wa Amani siku akija kuingia, nilivyouacha uwanja wa Amani mwaka 2023 wakati nimekuja kwenye mapinduzi mwezi Januari, sivyo nilivyokuta mwezi Disemba mwaka 2023. Una mabadiliko makubwa, nafananisha na viwanja ambavyo tumekuwa tukivishuhudia nchi za wenzetu. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia maboresho ya uwanja wa Amani, hususan kwenye mapaa yanayozuia jua ama mvua na kingo mbalimbali ambazo zinazuia mashabiki kukaa kwa raha mustarehe, yani hali ya hewa ya aina yoyote ile, mashabiki wanaoshuhudia uwanja ama mchezo katika uwanja wa Amani hawana bugdha ya aina yoyote, wanakuwa wametulia, unakula kiyoyozi, unafurahi, kama ni juisi ya ukwaju unapata, mambo yanakuwa mujarab kweli kweli. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia msururu wa mashabiki hao ambao tayari wamekwisha kujitokeza mapema tu wakati unapozungumza nawe majira ya saa 6 za mchana kwa saa za Afrika Mashariki, tayari wako hapa kwenda kwenye maandalizi ya kushuhudia mchezo huo, tayari maandalizi ya kwenda kushuhudia mchezo huo. Na hapa niko na mwenzangu Musin Kimonje ambaye na yeye ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao wamesafiri kuja hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kushuhudia uzinduzi huu rasmi wa uwanja wa Amani. Musin Kimonje, unashuhudia kwa nje hivi muonekano wa uwanja wa Amani, nini picha inakujia katika maboresho haya ambayo yamefanyika?
Kwanza niseme nimpongeze Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Mara ya mwisho nadhani tulikuwa wote hapa Amani Stadium. Nadhani hiki ambacho tunakishuhudia kwa sasa ni miongoni mwa kitu ambacho nadhani nikasema ni pongezi kubwa. Ni jambo ambalo unaweza ukalichukua ni la kawaida, lakini ni miezi tuseme takriban miezi 12 imepita tangu tuje hapa na leo tunarejea tena pakiwa tofauti kabisa. Nadhani ni kitu ambacho Wanazanzibari wanastahili kujivunia na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hata timu za Tanzania nyingine, Tanzania bara zikaja zikatumia siku moja moja na maisha yakaendelea, that is football. Hii inaonyesha kwamba ni wazi kwamba mpira wa miguu kwa sasa nchi yetu unaendelea kukua kwa kuendelea kuboresha miundombinu, kwa sababu ili mpira uendelee kukua pia tuboreshe kwanza miundombinu ambayo inatumika. Na kinachovutia zaidi unaweza ukaona view tu ya nje inakuonesha ni uwanja ambao ukiangalia tu kwa nje unajua kilichopo hapo ndani sio kitu cha kawaida, lakini pia pembeni kumbuka kuna viwanja vingine vidogo vidogo viwili ambavyo vinaweza vikatumika kwa matumizi mengine. Lakini kinachofurahisha ni kwamba Wazanzibari nao wenyewe kwa ujumla mwitikio umekuwa ni mkubwa. Mapema hivi sasa wanakuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kushuhudia uzinduzi rasmi ambao ni kuelekea katika yale maadhimisho ya mapinduzi ambayo baada ya leo hii kuzinduliwa, maana kesho michuano itaanza kuanza rasmi kwa vilabu tofauti tofauti kuanza katika ushiriki wake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni wazi kwamba serikali ilidhamiria na tayari imetimiza kile ambacho ilienda kuahidi. Naamini kwa hiki ambacho serikali imefanya ni wazi sasa Wanazanzibar ni kutunza uwanja huu kwa kile ambacho, kwa sababu katika miongoni mwa vitu ambavyo watakuwa kuvitunza ni kama hivyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimewekwa ni vipya, ukiangalia atmosphere, lakini the way ambavyo imetengenezwa to pitch na kile ambacho kinaonekana, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo marekebisho haya yametumika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni nafasi pia vijana kuonesha kile ambacho wanacho, kwa sababu serikali ina support na miongoni kwa support ni kutengenezea miundombinu kuhakikisha kwamba wanacheza sehemu nzuri na salama, kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho wao wanastahili kukifanya. Kwa hiyo kikubwa kwa sasa tusubiri kuona na burudani. Of course nimefurahi kuona Zanzibar leo kucheza na Tanzania bara. Hii ni kuonesha kama sote ni kitu kimoja, ni kwenda kushow love, na naamini itakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kitakwenda kuonesha. Sidhani kama miaka ya karibuni tuliwahi kushuhudia mbungi kama hii na kwenda kuishuhudia live mimi mwenyewe. Kwa mimi kwangu nadhani kama ni historia kuishuhudia Zanzibar Heroes pamoja na Taifa Stars, I mean kutoka kule Tanzania bara, lakini yote ikiwa ni Tanzania kucheza katika maadhimisho kama haya ya uzinduzi, lakini pia ya kuonesha kile ambacho serikali hii zinashirikiana kuhakikisha kwamba kila mmoja wanafikisha kile ambacho Fikiwa.
Kwa kifupi tunatamani tu kuona viwanja vingapi kama hivi ndani ya Tanzania?
Ningekuwa na uwezo natamani kuona katika kila mkoa ambao una timu inashiriki ligi kuu, si kwa namna yake basi tufikie asilimia 75 ya mikoa yote ambayo ina timu za ligi kuu, kwa sababu uwanja huu ni mkubwa, lakini kwa mashabiki bado ni wachache. Kwa hiyo nadhani hatushindwi kutengeneza, yes, 16,500 ni mashabiki wachache sana, lakini ni wengi tukiwa na viwanja kama hivi, kwa sababu tunaamini katika viwanja vyetu vya mikoani ambavyo tunavyo kwa sasa bado ni viwanja vya kati kama hivi. Kwa hiyo naamini kama tutakuwa na viwanja hata hivi at least tukiwa navyo 10, naamini kile ambacho tunakihitaji itakuwa ni very very, yani itakuwa ni kitu miongoni mwa kitu bora sana ambacho tunafika kile ambacho kuonesha football ambayo vijana wanahitaji kuionyesha katika pichi halisi kama hizi.
Hapana shaka tuna maendeleo ambayo timu zetu zinazungumza, hususan Simba na Yanga. Kila mmoja ana project yake ambayo haina mwisho ya ujenzi wa uwanja. Tutamani walau uwanja kama huu, watu 16,500 na uwanja mkubwa kiasi
Mimi sidhani kama Simba na Yanga wanashindwa, ila hizi ni taasisi za watu wengi, kwa hiyo lazima kuna vitu vingi wanahitaji kupitia kuhakikisha kwamba wanafikia hiyo nchi ya ahadi, kwa sababu kama leo hii Gwambina walikuwa na uwanja wao, why not Simba Sports Club, Yanga Sports Club washindwe kuwa na uwanja wao kama huu? Mimi naamini hizi timu sio kwamba zinashindwa, ila ni bado wao wanaamini wakati huo haujafika kutokana ni process. Unajua timu za taasisi mtu akishafikiria in negative au in positive sio jambo rahisi. Kwa hiyo tofauti na Azam, Azam yeye hata ikifungwa leo ikishinda kesho bado timu ni yake na Chamazi Complex itabaki kuwa ni ya kwake, na ndio maana hakuwaza yeye kutengeneza ile project ya muda mrefu. Amini ipo siku itakuja itamlipa na atafikia ile nchi hadi ambayo anahitaji kuifikia kama Azam FC katika soka la Afrika. Kwa hiyo Simba na Yanga naamini tutafika, kwa sababu kama changamoto sasa hivi ni nyingi, kwa sababu viwanja vyetu vinatumika sana, hasa Benjamin Mkapa pamoja na Uhuru, na tumeona marekebisho ambayo yanakwenda kufanyika ni mpaka Oktoba. Kwa hiyo ni wazi hii pia inakuwa inatuma message kwa hizi timu zetu kwa walau na viwanja ambavyo vina facilitate at least mashabiki wasiopungua 10,000 15,000 kwa kile ambacho mashabiki wao tunajua kwenye mechi za kawaida hawafiki mashabiki labda 30,000 25,000 ni almost humo. Kwa hiyo ni wao sasa kufanya maamuzi kuhakikisha kwamba wanakuwa na viwanja vyao, kupumzisha hivi viwanja vyetu ambavyo vinakuwa vinatumika katika mechi kubwa zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana, karibu tena.